Swala la mifugo limekuwa na changamoto kubwa kwa sababu asilimia kubwa ya wafugaji wanatoka kanda mbalimbali za nchi yetu. Wengine wanatoka mikoa ya Tabora, wanatoka Katavi, wanatoka Singida, wanatoka mpaka kanda ya Ziwa na kanda ya Ziwa Magharibi, hata ukanda wa Pwani. Wanaleta kwenye hifadhi ya Taifa Ruaha wakizani kwamba ni eneo ambalo wakilishia mifugo yao kwa uelewa wao kwamba inazaa kwa haraka na inazaa mifugo mingi. Sasa sisi kama serikali tumeona changamoto hii imedumu kwa muda mrefu, lakini kwa kukadiria mle ndani ya hifadhi ya Taifa Ruaha mifugo zaidi ya 200,000 iko mle ndani. Na leo tulivyoruka kwa ndege tumeshuhudia mifugo hata hiyo 200,000 inayotajwa ni michache mno. Inaweza kafika mpaka mifugo 400,000, 500,000. Hatuwezi tukavumilia hali kama hii, hata iwe nchi gani, hatuwezi tukavumilia. Sasa kama Tanzania, na hili jambo niwaambieni tu kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anasisitiza mifugo kuondolewa kwenye hifadhi kama hii ya Ruaha National Park. Na mimi nilimuonyesha picha namna ambavyo Ruaha National Park ilivyovamiwa na mifugo.
Uwezo wa wilaya yetu kuhimili mifugo ni mifugo 65,000 tu, lakini kwa takwimu tulizokuwa nazo awali kabla ya sensa eneo iliyofanyika sasa hivi tulikuwa na mifugo zaidi ya 200,000. Kwa hiyo unaona uwezo wetu wa kuhimili mifugo ndani ya wilaya ni mdogo na mifugo ni mingi kupita eneo ambalo tunalo kwa ajili ya malisho. Na niseme kwa kifupi, katika miaka 4 iliyopita zaidi ya mara 5 tumeshatoa elimu katika vijiji vyote ambavyo vinapakana na hifadhi ya Ruaha kueleza wananchi umuhimu wa uhifadhi wa maliasili tulionayo eneo hili, lakini kueleza athari za mifugo kuwepo eneo hili kwa maana ya eneo la Ihefu ambalo ni roho ya mto Ruaha, lakini pia na bwawa la Nyerere ambalo linaendelea kujengwa, lakini wananchi wameendelea kukaidi kwa makusudi.
Taarifa yetu ya mwaka jana wa fedha 2021/22 hadi sasa, kwa maana mwaka huu wa fedha kuanzia Julai mpaka tarehe ya jana, tumekamata jumla ya mifugo 12,758 ndani ya hifadhi. Na mifugo hii ilikamatwa ikiwa ndani kabisa ya eneo la Ihefu, eneo muhimu ambalo ndipo pana chanzo cha maji ya mto Ruaha, mto ambao ni muhimu kwa nchi yetu. Tuna matukio zaidi ya 53 ambayo tumekabiliana nayo na ndio ambayo tumekamata hawa wachungaji. Na wachungaji zaidi ya 113 waliweza kukamatwa katika matukio hayo, na jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 274 775 elfu ziliweza kukusanywa kama fine kutoka kwa wafugaji hao. Mara zote uzoefu unaonyesha kwamba wanachukua muda mfupi sana kukusanya hizo, kupata hizo fedha na kuzileta. Na tunashukuru kwamba tuna utaratibu mzuri wa kukusanya hizi fedha, kwamba tunatumia control number, anaingia moja kwa moja serikalini. Lakini inawezekana hata tungesema haya hizi fedha ziletwe kwenye mifuko, kwenye magunia wangeleta. Hatufahamu vizuri huu mtandao wa kukusanya hizi fedha unakuaje. Lakini kingine ni hicho sasa kwamba hawa wafugaji sasa nao wamejihami, wamejiandaa kwa vita kwa lolote litakalotokea ili waweze kuhami, kuumiza watu wetu, lakini kuchukua mifugo hii.
Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni na imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza. Madarasa ni nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina televisheni, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi. Mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanakaribisha maombi ya kujiunga darasa la kwanza 2023. Wahi sasa kujihakikishia nafasi. Pia wanawatangazia nafasi za kuhamia kwa madarasa mengine. Ada zao ni nafuu sana. Fomu zinapatikana Mbeya, shuleni Paradise Mission, Beako na Mbalizi, kwa Lazaro njia panda kwenda Chunya, Dodoma, Dodoma FM na kanisa la KKKT Dodoma mjini, Dar es Salaam, shuleni Patrick Mission Madale na Msimbazi Center, duka namba 9 na namba 18.